Sasa hivi mnajua kwa huu ni muda wa mkutano?
Ndio, ni kweli.
Sasa mbona mko hapa?
Tunamalizia hapa, tunakuja.
Lakini si mnamjua mwenyekiti wenu?
Tunamjua, tunakuja. Tunamalizia, tunakuja.
Haya.
Lakini bwana, unajua kuna bwana mmoja mwita bwana Tony.
Tony?
Eh, yule mnene mnene yule.
Ah, yule jamaa pale juu yule. Si mpaka juzi mwanae aliingiwa na punje ya hindi kwa jicho.
Eh, yule yule sasa. Bwana yule nilimshauri juu ya kufanya mazoezi. Lakini alichonijibu huwezi amini. Akaniambia mazoezi haiwezi kupunguza mwili.
Mazoezi hapunguzi mwili?
Ndio hapo sasa.
Ila sikia, watu wanaosema hivyo ni watu wanene ambao hawapendi mazoezi na watu wembamba ambao hawajui kunenepa.
Kama wewe hapo.
Mwanangu, hizo dharau.
Dharau gani sasa?
Babu, hizo dharau.
Dharau gani?
Hizo dharau.
Dharau gani sasa?
Una dharau sana wewe.
Ah, dharau gani sasa? Ndio uje kunenepa. Ah, labda ile siku kweli uliongana na nyuki labda mashavu yananenepa, labda ndio ile siku ndio ulinenepa.
Babu, hizo dharau.
Sasa baba chagua game. Baba chagua sasa.
Panga jingine.
Habari zenu wanakijiji? Asanteni sana kwa kuitika wito. Kama nilivyowaita, jambo letu leo ni lile lile moja tu, nilimalize hapa. Nilisema tutaweka tume ya kupeleleza na tume imemaliza kazi yake. Dada Zaina upo? Zaina Komba?
Ndiyo mwenyekiti.
Upo?
Nipo.
Tume ilishamaliza kazi, tumepeleleza hapa, jambo lako tunalimaliza.
Sawa sawa mwenyekiti.
Aili, Mzee Komba ulimuona wapi?
Be?
Ulimuona wapi Mzee Komba? Simama wewe!
Mimi sio mimi nilomuona. Mimi wakati naenda zangu shamba nakutana hapo kwenye njia hapo nikakutana na Kiangio anakimbia, nikamuuliza akaniambia kamuona Mzee Komba.
Ah. Kiangio njoo. Njoo hapa mbele. Hapa hapa nimesema hapa hapa. Mzee Komba ulimuona wapi?
Nilikuwa natoka maeneo ya shamba, wakati napita pembezoni ya kaburi yake nikaona kuna mtu kasimama kavaa nguo nyeupe.
Ah, mume wangu. Wewe si unaandika hapo kwa jeusi?
We, kelele. Mwenyekiti, msifuatilize huyu. Sometimes anapoteza kumbukumbu.
Ina maana na wewe ulimuona?
Sijamuona mimi.
Sasa Kiangio tushike lipi? Koti jeusi au nguo nyeupe?
Alikuwa amevaa nguo nyeupe.
Alivaa nguo nyeupe. Ulikuwa unatoka wapi?
Nilikuwa natoka kupiga vitu vyangu. Unajua tena?
Vitu? Vitu gani?
Nilikuwa natoka maembe mheshimiwa. Bebe maembe.
Mwenyekiti, kinachofuata
Bwana Michael.
Naam.
Najua tumeongea mambo mengi ila hili nalo pia lina umuhimu. Kipindi cha nyuma ulikuwa ni mwimbaji mzuri sana.
Fahamu.
Lakini sasa hivi naona umebadilika sana. Sasa hivi Michael umejichanganya na ulevi.
Mbona unataka tena uharibu maongezi yetu? Unaniita tena mimi mlevi?
Sikia Michael.
Tunavunjana heshima mzee wa kanisa.
Nisamehe kama nimekukosea. Nisamehe kama nimekukosea.
Unaniita tena mlevi, tumetoka tunaongea vizuri unaniita mlevi.
Sikia Michael. Nisamehe kama nimekukosea. Ila lengo langu ni hili. Sasa hivi umeanza sana kuja kanisani Michael.
Najua.
Kwa hiyo ubadilika Michael, wewe unakuja kanisani.
Kimzee umenikosea sana heshima. Kwani nakumbuka nataka niende kanisani. Lakini sasa unaambia tena mlevi.
Nisamehe kwa hilo.
Hamna shida.
Unaona leo ulivyopendeza. Wewe unakuja kanisani Michael.
Sawa. Sawa, nimekuelewa.
Si haina shida, haina shida.
Sawa. Sawa mzee, basi mimi usihofu. Jumapili nitakuwa wote kanisani. Sawa, nitakuwa wote kanisani.
Haina shida Michael. Haina shida.
Sawa.
Mke wangu! Mke wangu!
Abe! Mlango! Unapata nini mlango?
Yule kizunguzungu.
Mlango. Majirani! Majirani! Majirani saidiani, majirani, majirani jamani, majirani.
Kwani kuna nini huko ndani?
Jirani muone mama.
Kwani kuna nini? Kwani kuna nini?
Kuna nini? Nani msaidie amedondoka mlango jamani.
Kuna nini?
Kadondoka mlango.
Mlango. Haya, kuna nini?
Kadondoka mimi nilikuwa naosha vyombo huko nje.
Nimeanza nini?
Sasa hivi tu mimi nilikuwa nje naosha vyombo.
Pole. Tupeleke hospitalini.
Hebu nipelekeni kwa nje kwanza.
Pole sana, pole pole. Mungu atakusaidia. Taratibu, pole pole.
Tukubebe.
Shika mkono.
Pole. Jikaze. Pole sana. Mungu atakusaidia.
Mume wangu, amka tumpeleke hospitali.
Msipeleke hospitali, buka niti mwalimu.
Tena ukapima labda ni malaria.
Kantini mwalimu tu.
Jaki, hebu kimbia kamwite mwalimu haraka. Fanya upesi, mgonjwa hali mbaya hapa. Mume wangu. Karibu mwalimu.
Haya, kulikoni?
Hapa mume wangu anaumwa na hali yenyewe ndo kama hiyo.
Mipango.
Mimi nilikuwa nataka nimpeleke hospitali lakini mwenyewe amesema kwamba aitwe mwalimu.
Sawa sawa.
Tunakuomba utusaidie maombi hapa.
Sawa sawa.
Kwa tunaomba utusaidie maombi.
Mbona sio leo uko kwa mtumishi?
Halo Gerard.
Unamsikia?
Gerard.
Sio kuna nini bwana?
Gerard.
Eh?
Gerard. Gerard.
Jamani, mbona analala chini?
Karibu.
Jamani, kwa nini?
Anaumwa.
Mbona yuko chini?
Mbona hivyo? Jadi. Jadi. Mbona kama mtu ambaye ameshakufa?
Aya. Anakufa.
Mwalimu, umeitwa tangu muda, mwalimu hujafika mpaka sasa hivi Gerard amefariki. Mwalimu sasa umefanya nini?
Gerard basi tena.
Gerard ndo katuacha hivi.
Hebu sikilizeni. Sikilizeni vizuri, sikilizeni. Na mniangalie. Ah. Huyo si mtumishi. Sasa mnamlaumu mwalimu kafanya nini? Mwalimu alikuwa kwenye mambo yake. Huyu naye ni mtumishi atakiwa atubu akiwa yuko hai. Sasa mgonjwa aje dhambi anahesabu nani? Atajua na Mungu wake. Msi mnanielewa? Nanielewa? Natakiwa mtubu mkiwa mko hai. Sio eti mtu kafa mwalimu, mwalimu. Mwalimu anakosa. Mwalimu wewe unakosa. Alitakiwa atengeneze mwenyewe kwenye uhai wake. Sasa sijui kama alitubu akiwa yuko hai ndani kimya kimya. Inaweza kana aliungama kimya kimya. Sasa hiyo safari yake anayokwenda, Mungu atamweka mahali panapostahili. Kwa hiyo mwalimu anakosa. Kapiga kelele. Sasa wewe kaka, wewe na nyumbani unakaa tu hapa.
Ondoka bwana, mtia aibu na mapombe yako na wewe ondoka zako huko.
Wewe kama mwenyewe kama Mungu atakuweka anapopenda ndio hivyo nishakuambia.
Ondoka bwana, mtia na mapombe yako bwana, hebu nenda bwana, mtia aibu na mapombe yako Nenda huko.
Ingizeni na huyo ndani. Huyo kafaka mkume.
Watia aibu na maji pombe, nenda huko.
Kafa huyo yuko aje? Mwangalie huyu amezima. Huyo amezima huyo.
Fungua mlango.
Huyo mtajini mwenyewe. Kama msema mwalimu atengeneze mwenyewe.
Jamani, mida hii.
Watumishi wenzangu, kama nilivyowaita tumekubaliana kwamba leo ni siku ya kufunga na kuomba, si ndio?
Ndio mwalimu.
Sasa nikwenda kuomba tutafute jina ambalo nakwenda kusomea nini mchungaji. Sisi kibinadamu hatuwezi, bali Mungu mwenyewe lazima alete hilo jina.
Sawa.
Si ndio jamani? Sio na mingi sana.
Sawa.
Kwa hiyo tuombe Mungu kwa bidii. Baba Mungu mtakatifu, mwenye nguvu, mwenye huruma na mwenye upendo, tunakuja mbele zako kwa jioni hii leo jana kwa kitu ya leo Mungu. Tunahitaji jina ukalilete wewe mwenyewe, mtumishi wako tukae kwenda kusomea mchungaji. Sisi hatuwezi Bwana, na ndio maana tumekusanyika mahali hapa, watoto wako wa kike na wa kiume. Tunakuomba Mungu, ficha jina hili wewe mwenyewe, sisi hatuwezi, bali wewe ni mwema, ni mweza, na ndio maana jioni tumekubaliana kuomba. Ni katika jina lako takatifu tunaomba na kushukuru sana hata milele. Amina.
Watumishi wenzangu, jina tuliloletewa hapa ni Elisha Elia.
Elisha Elia.
Elisha Elia ndio jina ambalo limeletwa sasa hivi hapa.
Tunamfahamu vizuri
Namjua vizuri sana. Mimi sikubaliani nalo na Kwa tunachana, tunaanza na moja tena.
hata mimi kwa kweli sikubali. Kabisa mimi nakurudia tena.
Turudie tena.
Hapa bwana hapana.
Sawa sawa. Kwa hiyo tunawapiga magoti tena kama vile tuombe vizuri sasa jamani.
Sawa. Tumsihi Mungu kwa kweli.
Baba Mungu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu na mwenye huruma na mwenye upendo. Asante kwa jioni hii Mungu tumepata nafasi ya kuliimba jina lako na kulitukuza kwa Bwana. Asante Bwana kwa sababu muda huu ni muda uliokubalika machoni pako kulisogeza jina lako mikononi mwako Bwana. Sisi pekee yetu hatuwezi, bali tunaliinua jina lako na kujua kuwa wewe ni muweza yote. Tumepewa jina la kwenda kusomea uchungaji. Naomba ukamuinua mtumishi wako wewe mwenyewe aende kusomea uchungaji. Mungu Baba mtakatifu, tuna matumaini makubwa kwamba wewe ndiye uliyeleta jina hili. Katika jina lako takatifu tunaomba na kushukuru sana hata milele. Amina.
Amen.
Jina limerudi tena. Elisha Elia. Hili hapana. Hili jina uwezekano kweli wa kwenda kusomea vijana huko? Hapana. Sio zangu nasemaje?
Lakini watumishi, mimi naona tusiende kinyume na maono ya Mungu, kwa sababu hatuwezi jua Mungu amekusudia nini juu ya huyo mtu na ameona nini juu ya huyo.
Ndio.
Kwa hiyo hapo ni sisi kumleta huyo mtu na kuzungumza naye, na mimi Mungu atafanya
Elisha Elia.
Ndio jina ambalo limekuja.
Limerudi hilo hilo.
Hilo hilo tena.
Kwa kweli tunashindwa jinsi ya kupingana na Mungu, kwa sababu Mungu ni wa pekee. Ofisi ya Mungu haina karani, mtumishi wa Mungu.